Naam, mpenzi mtazamaji, taarifa kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba bado mashambulizi makali yanaendelea katika upande wa Mashariki ya Kati kule, ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imeendelea kupambana vikali kabisa na kundi la Hezbollah. Mapambano yameendelea nchini Lebanoni ambapo kundi la wanamgambo la Hezbollah limesema kwamba limewashambulia kwa makombora wanajeshi wa Israeli ambao walikuwa wakijaribu kuingia katika kijiji cha kusini mwa Maroze. Wanasema mamlaka ya Lebanoni imesema kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli yameharibu kabisa msikiti mkongwe ambao unatajwa kuwa ni karibu miaka 100 katika kijiji cha Clefs katika eneo la kusini mwa Wadi Yasin. Meya katika kijiji hicho kilichopo takriban kilomita 8 kutoka mpakani amesema kwamba wamepoteza eneo pendwa ambalo lilikuwa likiwaleta watu kwa pamoja. Aidha, shirika la Msalaba Mwekundu katika nchi hiyo ya Lebanoni limesema kwamba wahudumu wake wa afya wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya leo Jumapili huko Cyprus. Tangu Israeli ilipoanza kupambana na Hezbollah kwa mwaka mmoja sasa, watu zaidi ya 2250 wameuawa na maelfu ya wengine wamehama makazi yao. Na wakati mashambulizi hayo yakiendelea kule Lebanoni, kule upande wa Gaza tunaambiwa pia mashambulizi ya Israeli yameua watu 8 wa familia moja. Mashambulizi ya anga ya Israeli yamewaua usiku wa kuamkia leo hii Jumapili watu 8 wa familia moja katika kambi ya Nuseirat huko Gaza. Hayo yameelezwa na mamlaka ya hospitali Al-Aqsa karibu na mji wa Dead Sea. Watu wengine 7 wamejeruhiwa wakiwemo wanawake wawili pamoja na watoto au mtoto ambaye yuko katika hali mbaya. Kufuatia mashambulizi hayo na mengine, jeshi la Israeli limewaamuru mamia ya maelfu ya Wapalestina kuondoka katika eneo la kaskazini katika ukanda wa Gaza ambako kunakadiriwa kuwa na wakazi takriban 400,000. Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, Israeli imekuwa ikidai kuwa inayatambulia au Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, Israeli imekuwa ikidai kuwa inayashambulia maeneo ya kundi la Hamas na kwamba hujaribu kuepuka kuwadhuru raia, huku ikitupia lawama Hamas pamoja na makundi mengine kuhatarisha maisha ya raia kutokana na kuendesha shughuli zao katika eneo lenye watu wengi. Mpenzi mtazamaji, hayo akiwa bado yanaendelea kule Gaza, kule Ukraine pamoja na Urusi, tunaambiwa pia bado mambo ni moto. Urusi na Ukraine zimeshambuliana kwa drone pamoja na makombora. Ukraine imesema siku ya leo Jumapili kuwa Urusi imeshambulia nchi hiyo kwa kuvurumisha jumla ya makombora 4 pamoja na drone zipatazo 68. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Ukraine vimeeleza kuwa vimeharibu karibu drone 31 huku 36 zikiaminika kuwa ziliharibikia angani. Makombora mawili ya masafa marefu ya Iskander M yalipiga katika mkoa wa Bolivia pamoja na Odessa, huku mengine yakilenga mikoa ya Chernihiv pamoja na Sumy. Kwa upande wake, katika wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kwamba imeharibu takriban drone 13 za Ukraine katika mikoa mitatu ya mpakani ambayo ni Belgorod, Bryansk pamoja na Kursk. Hayo yakiarifiwa, Rais wa Ukraine Zelensky amesema siku ya jana kuwa kwa msaada pamoja na uwekezaji wa mataifa magharibi, Kyiv inalenga kuongeza kwa kiasi kikubwa kabisa uzalishaji wake wa silaha ikiwa ni pamoja na drone pamoja na makombora. Hayo ni ya kule nchini Urusi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukatizame taarifa nyingine, na moja kwa moja tunakwenda kuangalia taarifa hii ambapo tunakwenda paka pale Uturuki, ambapo tunaambiwa kwamba mamia ya waandamanaji wameandamana nchini Uturuki kupinga mauaji ya wanawake. Mamia ya wanawake wameandamana katika miji mbalimbali nchini Uturuki ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Ankara na kupinga mauaji ya wiki iliyopita ya wanawake wawili katika mji wa Istanbul. Kwa karibu wiki moja sasa, kote nchini Uturuki kumekuwa kukishuhudiwa kila siku maandamano kama hayo, haswa katika vyuo vikuu. Waandamanaji waliimba nyimbo za kumshutumu rais wa nchi hii Erdogan na chama chake cha AKP, wakisema ni serikali ambayo inawaacha wasichana wadogo kuuawa. Erdogan amesema pombe pamoja na mitandao ya kijamii ndiyo chanzo cha mauaji hayo, huku akiahidi kuimarisha mfumo wa haki na kukabiliana na uhalifu. Hata hivyo, Uturuki imeshindwa kukabiliana na mauaji ya wanawake. Kundi moja la wafuatiliaji limesema kwamba Kumekuwa na wanawake takriban 299 ambao wameuawa mwaka huu katika nchi hiyo yenye watu milioni 85, huku mauaji mengine 160 yakishukiwa na kutajwa rasmi kuwa ni vitendo vya kujiua ama ni ajali. Mpenzi mtazamaji, twende India pia ambapo tunaambiwa kwamba mwanasiasa wa India Baba Siddique ameuawa kwa kupigwa risasi. Mwanasiasa maarufu katika mji mkuu wa kibiashara wa India Mumbai, ambaye pia alijulikana kama katika uhusiano wake wa karibu kabisa na ulimwengu wa tasnia filamu nchini humo Bollywood, ameuawa kwa kupigwa risasi. Baba Siddique mwenye umri wa miaka 66 na aliyewahi kuwa waziri katika jimbo la Maharashtra amepigwa risasi kadhaa kifuani alipokuwa nje ya ofisi ya mwanamke mjini Mumbai siku ya jana usiku, na alifariki dunia akiwa katika hospitali ya Lilavati nchini humo. Baba ambaye kwa miongo kadhaa alihusishwa na chama cha India National Congress alihamia hivi karibuni katika chama cha kikanda ambacho kinatawala jimbo la Maharashtra ambalo linatarajiwa kufanya uchaguzi mwezi Novemba. Vyombo vya habari nchini India vimeripoti kuwa washambuliaji wawili wamekamatwa na polisi bado anakuambia inamsaka mwingine mmoja. Washukiwa hao walidai kuwa ni sehemu ya genge la uhalifu ambalo limetekeleza mauaji hayo. Mpenzi mtazamaji, hayo ni ya India. Turudi tuangalie ambayo yanaendelea katika upande wetu huku wa Afrika, na moja kwa moja tunakwenda Sudani. Pia machafuko bado yanaendelea, ambapo tunaambiwa jeshi la Sudani limeua takribani watu 23 katika soko kuu mjini Khartoum. Watu 23 wameuawa na wengine 40 wamejeruhiwa baada ya jeshi la Sudani kuendesha Jumamosi alasiri shambulio la anga katika soko kuu kusini mwa mji wa Khartoum. Taarifa hiyo imetolewa siku ya leo Jumapili na mtandao wa vikosi vya wakosoaji na wa kujitolea nchini humo ambao wamesema kuwa majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini. Vita kati ya jeshi la nchi hiyo pamoja na makundi LRSF yameitumbukiza Sudani katika hali mbaya zaidi ya kibinadamu, huku kukiwa na mamia ya vifo pamoja na mamilioni ya watu wakilazimika kuyahama makazi yao. Hivyo vita hivyo vya wenyewe kwa wenyewe vimesababisha pia ongezeko kubwa la utapiamlo pamoja na njaa. Shirika la kutoa misaada ya madaktari wasio na mipaka la MSF limesema watu milioni 26, ikiwa ni karibu nusu ya idadi jumla ya watu wa Sudani, wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Vita hivyo vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimesababisha pia ongezeko kubwa la utapiamlo pamoja na njaa. Shirika la kutoa misaada la madaktari wasio na mipaka limesema kwamba takribani watu milioni 26, ikiwa ni karibu nusu ya idadi jumla ya watu wa Sudani, wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula.